Ndugu mkulima mwenzangu, karibu tena kwenye mfululizo wa makala ya kilimo cha maharage ambayo hutolewa kila wiki na Kilimo Hub Group, jukwaa ambalo linakuwa ni daraja kati ya wataalamu wa kilimo na wakulima. Kumbuka Kilimo Hub Group inatoa huduma za ugani kwenye kilimo cha mazao mbalimbali yakiwemo maharage, lakini inatoa huduma za ugani kwenye ufugaji wa mifugo mbalimbali ikiwemo mbuzi, ng'ombe, kondoo, nyuki na mifugo mingine ifugwayo. Lakini inasaidia pia kutoa miongozo na ushauri wa kitaalamu kwenye miradi ya ufugaji wa samaki kwa njia ya mabwawa, lakini na kwa njia ya vizimba. Ndugu mkulima mwenzangu, leo naomba tuelekezane kuhusu teknolojia muhimu kwenye kilimo cha zao la maharage. Hapa nitazungumzia teknolojia muhimu tatu. Teknolojia ya kwanza ni pembejeo bora, lakini teknolojia ya pili ni teknolojia rahisi kwenye kilimo cha maharage, lakini na mwisho kabisa uhifadhi salama wa maharage yako baada ya kuvuna. Tukianza na pembejeo bora. Ndugu mkulima, ni muhimu kuzingatia katika ununuzi wa pembejeo bora ili kupata mazao yanayokusudiwa. Pembejeo hizo ni pamoja na mbegu bora, mbolea na viuatilifu. Tukianza na mbegu. Mbegu ni muhimu kuchukua mbegu ambazo zinahitajika sokoni. Utajuaje kama hizi mbegu zinahitajika sokoni? Ni baada ya kufanya utafiti wa soko kwenye masoko mbalimbali ya maharage. Watakwambia mbegu fulani ndo inahitajika zaidi kuliko mbegu fulani na bei zake hizi. Hivyo wewe unapoenda shambani unaenda na jibu moja kwa moja. Lakini kitu kingine ni mbolea. Mbolea ni muhimu kuziandaa mapema ili kusudi mazao yako yaweze kukubali kama unavyoona kwenye picha. Hii ni kwa sababu ya mbolea. Mbolea ambazo zinahitajika kwenye kilimo cha maharage ni DAP, NPK, NPS, alafu microbe ya kupandia, YaraMila Otesha, Fomi Otesha na mbolea zingine nyingi ambazo zina kiwango kikubwa cha phosphorus. Kwenye upande wa maharage weka kilo 75, yani mfuko mmoja na nusu kwa ekari ili kupata mazao yaliyokusudiwa. Kitu kingine katika mbolea, kuna aina mbili za mbolea. Kuna mbolea za chenga, lakini kuna mbolea za maji. Kwenye upande wa mbolea za maji, yani booster, tunayo mbolea muhimu sana ambayo imekuwa msaada mkubwa kwa wakulima hasa wa mikoa ya nyanda za juu kusini ambao tunafanya nao kazi kwa ukaribu. Hii mbolea inaitwa Shamba Glow. Hii Shamba Glow ina virutubisho muhimu ambavyo vinawezesha zao la maharage kukua kwa haraka na kupata mazao mengi na yenye tija kama unavyoona mpenzi mtazamaji. Shamba Glow ina virutubisho vya ziada, mfano kopa. Kopa inasaidia kukinga ukungu. Kwa hiyo ukianza na Shamba Glow mapema utaweza kukinga swala la ukungu na kukupunguzia gharama mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo Shamba Glow ni chaguo lako wewe mkulima wa mazao ya bustani na mazao ya maharage hasa na matunda mboga mboga na mazao yanayosumbuliwa na ukungu. Kitu kingine, tumia viuatilifu ambavyo vimethibitishwa na serikali, ambavyo vimethibitishwa na mamlaka ya afya ya mmea na viuatilifu, yani TPHPA ambazo vinaweza kukusaidia wewe mkulima kulingana ili kuweza kupata faida kulingana na hela unayoitoa. Lakini kitu kingine ni dawa za ukungu. Dawa za ukungu ni muhimu sana katika uzalishaji wa maharage kwa sababu maharage ni moja ya zao ambayo linasumbuliwa sana na ukungu. Hivyo piga dawa za ukungu mara tu baada ya maharage yako kuota yakiwa ndani ya siku 14. Endelea kupiga kila baada ya siku 7 au 14 kulingana na mahitaji ya mtengenezaji ili kusudi uweze kupata tija kwenye mazao yako. Lakini kitu kingine, Tunazo kwenye teknolojia muhimu, tunazo mashine ndogo ndogo ambazo zina uwezo wa kupanda maharage ili kusudi uweze kurahisisha kazi zako. Tunayo mashine ambayo ina uwezo wa kupanda mbegu peke yake, lakini na mashine ambayo ina uwezo wa kupanda na kuweka mbolea. Hizi mashine zina bei tofauti. Hii ya kupanda mbegu peke yake inauzwa shilingi 350,000, lakini hii ya kupanda na kuweka mbolea yenyewe inauzwa 500,000. Hizi zinapatikana. Karibu sana mpenzi mtazamaji kwenye ofisi yetu ambayo inapatikana Sumbawanga mjini, mtaa wa Katandala, karibu na kituo cha kulelea watoto yatima. Au unaweza kutupigia simu namba 0622 98 58 81 na sisi tuko tayari kukuhudumia. Karibu sana mpenzi mtazamaji, na pia unaweza ukatupata Facebook, Instagram, TikTok na mitandao mingine kwa jina la Kilimo Hub Group, ambapo unaweza ukapata pia video zetu mbalimbali za uzalishaji wa kilimo cha maharage. Sio tu kilimo cha maharage basi, bali hata ufugaji, kilimo cha mazao mengine kwa mfano mahindi na teknolojia mbalimbali. Hata hizi mashine ambazo nazizungumzia unaweza ukapata pia. Lakini unaweza ukapata pia elimu ya uhifadhi wa haya mazao kwa kutumia mifuko ya PICS.